Woza guys, nimesema kwamba nataka kumzawadi Zuchu shilingi 100,000 ya Kenya. Watu wakaanza kusema ni kiki. I say naomba mjue, eh? Kupewa title ya the King of Amapiano in Kenya sio mchezo, nimework hard sana. So Zuchu amenifurahisha na majibu yake ambayo amemjibu President of Comedy Eric Omondi, kijana wetu hapa Kenya. I say hiyo jibu imefundisha watu wengi sana vitu vingi ambavyo hamkuwa mnajua. So mimi kama msanii ambaye anafanya mapiano in Kenya, nimeintroduce mapiano in Kenya, imeniguza nikanifurahisha na nikasema natoa zawadi ya shilingi 100,000 kumpatia Zuchu. Unaelewa? Kama zawadi, mimi sifanyi kiki. So ninachotaka tu ni mnipatie namba ya manager wa Zuchu ama mtu yoyote ambaye Zuchu ataniashow ukituma hizi hela zitamfikia. Maana ndio hizi pesa niko nazo cash hapa, shilingi 100,000 ya Kenya. 100,000 ya Kenya.
Msanii maarufu kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Cartoon, ambaye inasemekana ashaikuwa kwenye mahusiano na msanii ama diva wa Bongo Flava Zuchu ama Zuhura, ametrend katika mitandao ya kijamii baada ya kuonyesha dhahiri kwamba anahitaji kumzawadia mwanadada Zuchu kitita cha 100,000 za Kenya. Hii ni kutokana na kile ambacho amedai kwamba mwanadada Zuchu kamjibu vizuri sana King wa comedy nchini Kenya Eric Omondi, ambaye alitoa cream zake kwa wasanii wa Bongo Flava, ambapo walisema wanaiua Bongo Flava kwa kukaribisha amapiano nchini Tanzania. Eric Omondi alifunguka kwamba wasanii wa Tanzania ambao ndio wanaowakilisha East Africa hivi sasa wamepoteza mwelekeo kwa kile ambacho wanakifanya, ambapo wameonekana wakikomalia sana mziki wa amapiano. Eric Omondi aliweka wazi kwamba jinsi gani wanaenda kuua mziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho wao waliweka wazi ni jinsi gani wanajaribu kutia test katika mziki wa Bongo Flava, na huku wakisema kwamba hawaui ama si kile ambacho wanakisema Eric Omondi kwamba wanaua muziki wa Bongo Flava. Nikinukuu kile alichokisema Eric Omondi, "Kenyan musicians are dead asleep. Tanzanians are losing it to amapiano. Ugandans stop singing, they don't even try anymore." Huku akisema Wakenya wamekufa kimuziki kama sio kulala, Tanzania wanapoteza na kuelekea mapiano, huku Uganda wao wakiacha kuimba na hawajaribu tena kufanya muziki. Lakini caption ilikuwa ndefu kidogo, alisema East Africa, akaonyesha alama za kulia. Wizkid filled the arena, two arena three nights in a row and Chris Brown was present. Burna Boy is winning the Grammy. Burna Boy is winning the Grammy every year. Or Kenya is presenting to the African Music Olympic is Trio Mio, a 14 years old from two students who have never left Kenya. The only East African music I acknowledge is Diamond Platnumz. Let give credit where it's deserved. Shibu Lisiro real tries. So are trying but not enough. I said what I said. I'm tired and hungry. Nimeenda kulala. Hicho ndicho alichokisema kwamba Bongo Music, I mean, wasanii wa Bongo Flava wameanza kupoteza mwelekeo na wenyewe, na ambao ndio waliokuwa tukitegemea, akitolea mifano kina Wizkid walijaza arena siku tatu mfululizo huko Uingereza, na Chris Brown alikuwepo ama aliperform katika tamasha hilo, huku Burna Boy yeye akishinda awards za Grammy, lakini sisi tuko busy kupromote mziki wa mapiano. Lakini Zuchu aliclash kile alichokisema Eric Omondi, huku akionyesha kwamba mziki unakuwa na watu wanaweka test tofauti tofauti ili tu kuendelea kufanya mziki mzuri, na si kweli kwamba Bongo Flava itakufa, bali itaendelea kuwepo, na hivyo ni baadhi tu ya vionjo katika muziki wa Bongo Flava. Lakini nikirudi kwa Cartoon, yeye alisema yes Zuchu, japokuwa ulinikataa na kuniunfollow mtoto wa KTZ, nakupa yes kwa hili jibu lako kwa Omondi, nakupa zawadi ya 100K ama 100,000 my dear, kwa majibu yako mazuri tena yenye nidhamu. Umemuelewesha sana ndugu yetu Eric Omondi. Kenya mziki wetu una ishianga hapa kwa kujifanya tunajua sana wakati tunaogopa kufikiria sana. When I came up with this Amapiano genge, nikarudisha mashabiki wa genge active.
Na wakaanza kusupport mziki wetu tena na kugundua kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa sana na we can be creative. So Official Zuchu natoa 100K as a gift kwako kwa jibu lako hilo, namba ya manager ije nitume hela, maana hapa jibu lako umeelewesha na kufunza dunia nzima kitu ambacho hawakuwa wanajua, ni mimi tu na wewe tulikuwa tunakielewa. Shukrani sana mami. Hicho ndicho alichokisema Cartoon 47 katika kile ku appreciate kile alichokisema Zuchu, lakini watu walimjia juu sana kwamba anatafuta kiki na nini, lakini anatafuta kiki, hawezi kutoa hela hizo na stuffs kama hizo, lakini kudhihirisha kwamba alikuwa serious na kile alichokuwa akisema, akaamua kuomba namba za manager ama mtu yeyote wa karibu ambaye Zuchu atamrequest ili aweze kutumiwa pesa hizo kama zitaweza kumfikia, na ameonyesha dhahiri kwamba alichokisema ama anachokifanya ni real, si kiki kama watu ambavyo wamekuwa wakisema, huku akijinadi kwamba yeye ndiye msanii ambaye anafanya vizuri hivi sasa kwa aina yake ya mapiano genge ambayo amekuwa akifanya huko nchini Kenya, hivyo si rahisi ama ye. Hivyo basi ameweka wazi kwamba pesa hizo zipo na muda wowote ambao anahitaji kuzichukua ama kutumiwa awe free, na ataje tu namba za mtu ambaye anaweza akazichukua na aweze kutumiwa pesa hizo. Hiyo ni story kutoka nchini plus 254. Hiyo ni story kutoka nchini Kenya ambapo kama nilivyosema awali msanii Cartoon ameweza kuweka wazi jinsi gani ameappreciate kile alichokisema Zuchu ama msanii Zuhura, lakini pia ameweka wazi ama ametanguliza kwa kile alichokisema kwamba ashai kumtaka Zuchu ama washai kuwa na mahusiano before kabla ya kutengana, ambapo wameweka wazi kwamba mahusiano yao yalianzia pale walipokuwa shule nchini Kenya. Walitengeneza mahusiano, lakini mahusiano hayo yalivunjika baada ya wawili hao kutengana, kila mtu kuendelea na stuffs zake, na ukizingatia mwanadada Zuchu akapata umaarufu ndipo alipoweza kumbwaga mshikaji kutoka 254 nchini Kenya. Ni hayo kutoka hapa. Tutaendelea kukupa update kwa kile ambacho kinakuwa kina happen katika mitandao na pia kwa celebrates mbalimbali hapa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Stay tuned, kuwa nasi ili uweze kupata madini kutoka hapa BILL Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.
Woza guys, nimesema kwamba nataka kumzawadi Zuchu shilingi 100,000 ya Kenya. Watu wakaanza kusema ni kiki. I say naomba mjue eh? Kupewa title ya the King of Amapiano in Kenya sio mchezo, nimework hard sana. So Zuchu amenifurahisha na majibu yake ambayo amemjibu President of Comedy Eric Omondi, kijana wetu hapa Kenya. I say hiyo jibu imefundisha watu wengi sana vitu vingi ambavyo hamkuwa mnajua. So mimi kama msanii ambaye anafanya mapiano in Kenya, nimeintroduce mapiano in Kenya, imeniguza nikanifurahisha na nikasema natoa zawadi ya shilingi 100,000 kumpatia Zuchu. Unaelewa? Kama zawadi, mimi sifanyi kiki. So ninachotaka tu ni mnipatie namba ya manager wa Zuchu ama mtu yoyote ambaye Zuchu ataniashow ukituma hizi hela zitamfikia. Maana ndio hizi pesa niko nazo cash hapa, shilingi 100,000 ya Kenya. 100,000 ya Kenya.